Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa KTV, baki na sisi, subscribe au unaweza ukalike, ukaweka na comment, ukashare kwenye WhatsApp, Instagram, kwa karibu na sisi kutoka Ileje Songwe.
Mazingira hoye! Mazingira hoye! Ndugu zangu Wanakalembo, wageni wetu, leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 2018, kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Shughuli hii ilianza tarehe 1 na leo hii inafikia tamati kwenye kilele cha shughuli hizi ambazo kimkoa sisi Wanakalembo, Wanaileje tumepata heshima kubwa ya kuweza kilele maadhimisho haya kufanyika hapa. Kalembo hoye! Ileje hoye! Ileje pomwanya pomwanya nga.
Kalembo hoye! Ileje hoye! Mkoa wa Songwe hoye! Mgeni rasmi wa shughuli hii hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ninayesimama hapa mbele kwa majina naitwa Ubatizo Japio Misonga, ni diwani wa kata ya Bupigu, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Wageni wetu toka mkoani, karibuni sana wilayani Ileje. Tunashukuru sana kwa kufika kwenu katika siku ya maadhimisho ya mazingira duniani, ambayo pia tunapongeza mkoa, mkuu wa mkoa pamoja na safu yake nzima kwa kututunukia heshima hii sisi Wanaileje kuwa wenyeji wa shughuli ya kilele cha siku ya mazingira duniani. Ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, tunaomba tutunze mazingira ili yaweze kututunza. Asanteni sana.
Siku ya mazingira oye! Labda kwa kuwa ninipa nafasi ya kujitambulisha. Kwa jina naitwa Leward Jackson Songa, ni diwani wa kata ya Kalembo, lakini pia mimi ndiye mwenyekiti wa mazingira wilaya ya Ileje.
Songwe, maendeleo, maendeleo, ushindani na ushirikiano. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Vanska Abedi Kulanga. Hapa leo ni kaimu katibu tawala mkoa wa Songwe, namwakilisha, lakini mimi kwa taaluma ni afisa kilimo pale mkoani na kaimu nafasi ya katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji, sehemu ambako mazingira, kilimo, utalii, mifugo, maliasili, biashara na viwanda ipo chini yangu. Leo hii kama mlivyoongea awali, mkurugenzi wenu amesema shughuli ya mkoa, naomba niseme shughuli hii ni ya kwetu Wanakalembo. Mazingira oye!
Tuna misitu hata ya asili ambayo sio wala ya kupanda. Tunayo misitu mingi tu, na kati ya misitu hii misitu 10 ndiyo ambayo inamilikiwa sasa na watu wa TFS, lakini tunayo misitu ambayo inaangukia kwenye halmashauri, tuna misitu ambayo inaangukia kwenye vijiji, tuna misitu pia hata ya kimila ambayo inatumika hata kwa ajili ya shughuli za matambiko, na ndio hii ambayo mara nyingine tena mnasema hata leo mmeona mvua. Kwa hiyo muunganiko wa shughuli hii, utunzaji huu ndio unaosababisha kuwepo uoto mzuri ambao unakuwa ni rafiki kwa mvua. Sasa mimi niende mbele zaidi kwamba ndugu wananchi, tunaombeni tuendelee kutunza mazingira kwa kupanda miti, lakini bila kuharibu ile miti ambayo ni misitu asili, pia iendelee kulindwa, iwe ya vijiji, iwe ni ya matambiko, iwe ni ya wilaya au ile inayoangukia serikali kuu. Naamini kama alivyozungumza mheshimiwa diwani wa kata husika akasema TFS wametukuta tunatunza na sasa na wao wanatunza.
Naamini kwa uchache wao hawawezi wakamudu kama sisi hatutakuwa sehemu ya utunzaji. Wao ni waombeni kwamba kama tunapata hali hii ambayo ni hali nzuri, tuna mito kila sehemu, ni kwa sababu ya uhifadhi wa mazingira. Niombe tu endelevu. Lakini niende kwenye maeneo ambayo naweza kusema mara nyingine yamekuwa yakivamiwa kwenye kingo za mito. Tujaribu sasa kuendana na hali halisi ya maelekezo ya serikali. Zile mita ambazo tunatakiwa angalau tuache kwa ajili ya kuhifadhi maji, ile mito, ili baadaye na sisi isije ikawa historia tukawa kama ukanda wa Bulambi ambao tunazungumza kwamba maeneo mengine tunakuwa na mito wakati wa masika, wakati wa kiangazi ni mchanga, huwezi ukaona maji. Kwa neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, hebu tuendelee kuilinda, tuendelee kutunza ili mazingira yaendelee kututunza kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni wetu rasmi, naomba nijikite moja kwa moja kwenye utekelezaji wa sheria ya mazingira. Hali ya misitu na upandaji miti mkoa wa Songwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wanaoshiriki kupanda miti ni pamoja na taasisi za serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, shule na watu binafsi ambao kwao miti wengine ni zao la biashara. Mkoa umeweka lengo la kupanda miti milioni 10 kwa mwaka, ambapo kila halmashauri umewekwa lengo la kupanda miti milioni 2. Hilo lengo la kimkoa, lakini lengo la kitaifa ni miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri. Bali mkoa umejiongeza ili angalau tuweze kwenda na kasi zaidi. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe ya leo, jumla ya miche iliyooteshwa katika mkoa mzima ni milioni 4,600,000 na miti iliyokwisha kupandwa ni milioni 3,900,000. Lengo la mkoa ni miti milioni 10 na zoezi la vitalu kuandaliwa na utunzaji linaendelea. Kusimamia halmashauri kuwa ni na sheria ndogo za hifadhi ya mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa unasimamia mazingira na rasilimali misitu, na hivyo kila halmashauri inafanya usimamizi na utekelezaji wa sheria ya mazingira sura 191 ya mwaka 2004 kwa namna mbalimbali, ikiwemo kufanya doria mbalimbali shirikishi kupitia serikali za vijiji, kutoa elimu kwa wananchi, kupitia mikutano.
Mbalimbali ya kisheria. Kamati za mazingira.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa kila halmashauri inatekeleza sheria ya mazingira namba 20 ya 2004 kifungu 38 mpaka 39, sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 na sheria ya maji namba 11 ya mwaka 2009 zinaendelea kutumika kukabiliana na wimbi la uharibifu wa mazingira, kwa kuwa kamati hizi zipo zinafanya kazi na kutoa elimu ya usimamizi na uhifadhi wa jamii katika maeneo yao.
Mbalimbali ya kisheria. Kamati za
Kuendelea kufanya tathmini ya vyanzo vya maji vilivyohifadhiwa, kuongeza vyanzo vipya na kufufua vilivyokufa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa yenye vyanzo vingi vya maji. Kuna jumla ya vyanzo vya maji vilivyotambuliwa 992 vikiwemo mtiririko yaani gravity, visima, chemchemi, mito, maziwa na ardhi oevu. Mkoa unapitiwa na mabonde makuu mawili ya maji ambayo ni bonde la Ziwa Rukwa na bonde la Ziwa Nyasa. Vyanzo hivi vinajumuisha chemchemi, ardhi oevu, vijito, mito na mabwawa. Miongoni mwa mito mikubwa ni mto Songwe, Mlowo, Nkana, Myovizi, Halungu, Msimbizi na Ruanda. Mito hii inatiririsha maji katika Ziwa Rukwa. Pia kuna mto Songwe unaotiririsha maji katika Ziwa Nyasa. Kwa ajili ya uhakika wa maji safi na salama kwa watu wake, mkoa hupata huduma ya maji kupitia vyanzo vikuu vitatu vya maji ambavyo ni maji ya ardhini, visima, mtiririko yaani gravity, na chemchemi za asili zilizoboreshwa kitaalamu. Kuhamasisha matumizi ya gesi na nishati mbadala katika kupunguza uharibifu wa mazingira. Awali niliuliza kama kuna mwanafunzi anajua kauli mbiu Ya kilele cha sherehe za leo. Kalembo oye! Kauli yetu mbiu kitaifa inasema mkaa ni gharama, tumia nishati mbadala. Hiyo ndio kauli mbiu, wanafunzi, umesikia? Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa unapunguza uharibifu wa mazingira kwa kuhamasisha wafanyabiashara kuwekeza katika huduma ya majiko sanifu yanayotumia nishati kidogo, biashara ya majiko na mitungi ya gesi, kuchakata mkaa wa mawe yaweze kutumika kwa kupikia na matumizi ya mabaki ya mimea au mazao, kuchomea matofali na kupikia badala ya kutumia kuni zinazotokana na miti, matumizi ya malanda ya mbao na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuimarisha ukaguzi wa usimamizi wa shughuli za viwanda ili zisiharibu mazingira. Mkoa wa Songwe unafuatilia utekelezaji sheria ya mazingira katika viwanda ambavyo vinaweza kuacha mazingira katika hali mbaya kwa kizazi kijacho na cha sasa. Migodi yote mikubwa iliyoko ndani ya mkoa inafuata sheria za mazingira na kwa hivyo wanapewa hati ya mazingira na inasimamiwa kuona kwamba wanafuata sheria na taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Mkoa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi unahakikisha halmashauri zote zinafanya usafi kwa kuwatangazia wananchi kufanya usafi katika maeneo yao na yale ya jumuiya. Halikadhalika, sekretarieti ya mkoa ina utaratibu wa kwenda kushiriki usafi mojawapo katika halmashauri pale inapobidi. Zaidi ya hapo, mkoa una mpango wa kuzindua kampeni ya Kataa Uchafu mkoani Songwe. Kampeni hii itazinduliwa rasmi na programu maalum kwa ajili ya kutekeleza kampeni hii itawasilishwa kwenye kila halmashauri kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mkoa umeshindanisha halmashauri katika sekta mbalimbali ili kuhitimisha shughuli za kilele za mazingira duniani. Sekta hizo ni za maji, udhibiti wa taka ngumu, matumizi ya nishati mbadala, kilimo endelevu, uchimbaji wa madini na ufugaji endelevu, upandaji wa miti na shughuli za uhifadhi uoto wa asili. Mwisho ni utekelezaji wa sheria za mazingira, ambapo kupitia mashindano hayo halmashauri zote tano zilizoshiriki zilipata alama zifuatazo. Halmashauri ya mji wa Tunduma imepata alama 73.5 na kuibuka kuwa mshindi, ikifuatiwa na halmashauri ya Ileje. Ileje oye! Ikifuatiwa na halmashauri ya Ileje yenye alama 68.36 na hatimaye ilifuatiwa na halmashauri ya Songwe yenye alama 64.4, kisha halmashauri ya Mbozi alama 61.7 na mwisho halmashauri ya Momba imepata alama 44.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba nisome changamoto ambazo timu ilibaini pamoja na timu ambazo zilikuwa ndani ya halmashauri ilishirikiana. Changamoto zifuatazo zilibainika. Changamoto ya kwanza, baadhi ya halmashauri kutokuwa na sheria ndogo za uhifadhi wa mazingira. Aidha zipo lakini hazitekelezeki vile ambavyo zinapaswa. Nyingine, elimu ya matumizi ya nishati mbadala haijatolewa vya kutosha. Jamii haijapata elimu hiyo vizuri, tuendelee kutoa elimu. Tatu, baadhi ya halmashauri kutokuwa na vitalu vya miti licha ya uwepo wa wataalamu wa misitu katika halmashauri husika. Ileje oye! Kalembo oye! Baadhi ya halmashauri kutokuwa na mpango wa madampo au utengaji wa maeneo maalum ya kudhibiti au kutibia taka maji. Pia baadhi ya halmashauri kutokuwa na vyombo vya kutosha kuzolea taka kutoka katika maguga na kupeleka katika dampo kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusoma taarifa hii, naomba sasa nimkaribishe mkuu wa wilaya ya Songwe.
Angalie mwenzako, ukiona hasemi jua huyo ni mchafuzi wa mazingira, anakata miti ovyo. Mwangalie mwenzako Kalembo ye! Kweli Kalembo na Ileje kweli ni wa marafiki wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikupongeze sana kwa kufika hapa Kalembo Ileje ukimwakilisha mkuu wa mkoa wa Songwe na katika siku hii maalum kabisa ya mazingira duniani. Kwa jina naitwa Samuel Jeremia Opulukwa, mkuu wa wilaya ya Songwe. Karibuni sana Songwe. Lakini wananchi wa Ileje, wananchi wa Songwe kwa ujumla, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza niwapongeza sana watu wa Ileje. Kwa kweli Ileje kwa mazingira mko vizuri. Hata wale ambao walikuwa wanatoa maksi za si kwa nini hajaweka Ileje ya kwanza, nadhani wamewaonea. Lakini wewe niwaambie, kuna nafasi ya kukata rufaa, mnaweza kukata rufaa wakarudia yale mashindano yale, inawezekana. Na Ileje mkashinda mkoa wa kwanza. Siku ya leo, ndugu zangu wa Songwe, dunia inatambua umuhimu wa mazingira kabisa, na ndio maana duniani siku ya leo imetengwa kuwa siku maalum ya mazingira. Mazingira ni uhai, mazingira ni afya. Hakuna hata mmoja aliyeko hapa ambaye amekuja leo bila kutambua umuhimu wa mazingira. Niwaombe sana kwamba mazingira haya ambayo tunayatunza ndio uhai wetu na ndio maisha yetu. Kama mababu zetu wamekata miti yote hapa, na wewe ukaja leo ukazaliwa leo hii ukakuta hakuna miti kabisa, dunia hii ungeionaje? Pengine ungelaumu wazee, lakini wametunza misitu hii, umeikuta, unaitumia kwa njia mbalimbali. Tuitunze misitu, tutunze mazingira ili baadaye yatuletee faida kwenye maisha yetu.
Ileje oye! Kalembo oye! Siku ya mazingira duniani oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Songwe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mheshimiwa Diwani, ndugu wenye viti wa vijiji mliopo hapa, wakuu wa idara, wageni wetu wengine kutoka maeneo mbalimbali, Tunduma, Momba, wakuu wa idara na wakurugenzi watendaji na wananchi wote kwa ujumla, mabibi na mabwana na watoto wetu, Mwagona Mwamsha. Mimi nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Songwe, Mheshimiwa Chiku Galawa, kwa ujumbe mahususi kabisa wa siku hii ya leo, kwa maana ya siku ya mazingira duniani. Kwanza ninashukuru kwa namna ambavyo wananchi wa kata hii ya Kalembo, kijiji hiki cha Kalembo, kufika kwa wingi kusikiliza ujumbe huu kwa niaba ya wananchi wote mkoani Songwe. Na nyinyi mnawakilisha mkoa mzima wa Songwe. Lakini pia Mheshimiwa Chiku Galawa anawasalimia sana na ameona mara nyingi huwa anapita wilayani kwetu, anaona mazingira na anafahamu, akachagua mkoa wake ufanye siku hii ya mazingira duniani Hapa katika kijiji chenu cha Kalembo. Kalembo oye! Sasa basi leo niwapongeze pia waratibu walioratibu shughuli hii. Tumeanza na shughuli hii kwa upandaji miti, tukionyesha mfano kwenye vyanzo vyetu vya maji, kingo za mito, na miti iliyopandwa leo ni mwafaka kabisa kwa sababu inahimili hifadhi ya mazingira kwenye kando za mito. Na bila shaka hali ya hewa leo kama tunavyoiona, Mheshimiwa diwani wa kata hii ameshasema ni baraka za pekee kuwa na mvua katika siku ya leo, na baraka kwetu sisi sote na wageni wetu. Pamoja na kupewa majukumu haya na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni mkuu wa wilaya Ileje, mnanifahamu, mwana wa Pakaya, si ndio? Kalembo oye! Sasa basi tuna mambo mengi, lakini tu niseme tu kwamba miti tunayopanda, waliotangulia kusema Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wengine, mwenyekiti wa kamati ya mazingira wamekishasema miti ina faida nyingi, lakini hii miti faida zake, tukiwa na nidhamu ya matumizi ya miti hii itatuletea faida nyingi kuliko ile ambayo tunaifikiria sisi, kama vile matumizi mabaya ya miti yetu ambayo tunaipanda kila mwaka na kuweka malengo, na washindi mmewasikia wakitajwa hapa wakiongozwa na Tunduma, lakini pia Ileje na wengine. Kwa ujumla wake mazingira yanahitaji miti. Tunaona mazingira yetu yanaruhusu, na hasa Ileje na mkoa mzima wa Songwe tunao makaa ya mawe ambayo yanatosheleza kutumia nishati hiyo ya makaa ya mawe katika kupikia na matumizi ya manyumbani. Lakini pia kama mnavyoona tunao umeme, na serikali yenu inahimiza na inaendelea kutafuta nishati mbadala kama umeme, gesi na hiyo makaa ya mawe. Sasa kuna mkakati maalum utakuja wa kutumia nishati hizi mbadala badala ya kuni, ambao kuni na mkaa ambao tunatumia kupitia miti. Huo mkakati umeandaliwa, utakuwa na mashine maalum za kutengenezea makaa ya mawe ambayo yatatusaidia katika matumizi yetu ya nyumbani kama kupikia na kadhalika. Mengi yamekwishasemwa. Tunazo taka katika miji yetu ya Tunduma na miji midogo iliyoko katika wilaya zetu mbalimbali, ambayo kila siku kuna kuzalisha taka, taka ngumu na taka nyingine. Lakini tunasema katika hili lazima tujitahidi, wakurugenzi watendaji pamoja na wataalamu wote ambao mko hapa na wengine, tujitahidi kuhimiza na kutoa elimu ya ukusanyaji wa taka. Kuna elimu ambayo inatolewa katika kukusanya taka hizi, taka ngumu, ambayo pia taka hizi zinapelekea wakurugenzi, mkikaa vizuri, kuwapeni hata fedha kupitia taka hizi, kwa sababu taka unaweza ukaitumia ikaleta fedha, kwa maana ya kuizungusha na kuitumia ile taka kuzalisha vitu vingine. Taka inaweza ikawa mbolea kwa watu wetu kama wa Kalembo hawa na maeneo mengine ambayo tunalima, basi inaweza ikawa kama mbolea, lakini inaweza ikawa kama malighafi ya kutengenezea vitu vingine vya samani na kadhalika. Kwa hiyo tunahimiza siku ile ambayo tumetengewa kama kitaifa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi Itumike kufanya usafi. Hii ni katika maeneo yote na wala sio maeneo ya mijini peke yake. Nimeona imekuwa ikifanyika katika maeneo ya mijini. Utamaduni huu hauendelei katika maeneo ya vijijini. Tungetoa wito kwamba utamaduni huu wa kufanya usafi Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ya kila mwisho wa mwezi iwe katika maeneo yote mkoa mzima. Lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo tungependa kuyahimiza. Shughuli za kilimo, wataalamu wetu katika shughuli za kilimo ni lazima muwe karibu na wakulima wetu ambao wako maeneo ya wanaoishi maeneo ya miinuko kama milima hii ya Kalembo na sehemu zingine zenye miinuko ya milima, kuwafundisha au kutoa elimu ya kilimo cha matuta ya kukingama. Hii bila kutoa elimu tunaweza tukasababisha mimomonyoko ya ardhi. Maeneo ya milimani ni maeneo mazuri sana, lakini pia tusipoyatunza na kuwa na elimu nzuri katika kilimo, tunaweza tukasababisha mimomonyoko ya ardhi mikubwa, na ambayo pia ardhi nzuri ikaondoka na maji, tukabakia na jangwa ingawaje tuko milimani.
Kwa jina naitwa Eliad Laton Kibona, ni mkazi wa kijiji cha Ibandi, kata ya Kalembo. Pia mimi kwa ujumbe waliotuletea hawa wataalamu wetu kuhusu mazingira, ninawashukuru kwa kutuletea ujumbe huu, hasa moja kuleta kutubadilishia mfumo kutoka kwenye kuni kutupeleka kwenye nishati ya makaa pamoja na umeme pia. Tatu ni kuhusu kutunza mazingira yetu ili yatutunze baadaye. Kwa jumla wananchi wa kata hii wamelipokea hili swala la upandaji wa miti katika sehemu zote za kata ya Kalembo.
Naitwa Elimu Kibona, mimi ni mkazi mwenyeji wa kijiji hiki na kata hii. Kwa ujumla katika kata hii kazi kubwa tuliyo nayo ni ya utunzaji wa mazingira, hasa lengo kubwa likiwa upandaji wa miti.
Kwa jina mimi naitwa Zawadi Asangalwise Mbembela, ni mkazi wa kata ya Kalembo, ndipo nilipozaliwa. Cha msingi mimi nafikiri tu cha kuangalia katika swala kubwa la mazingira ni kwamba watu waweze kupata elimu zaidi kuhusu mazingira, namna ya kutunza mazingira na pamoja na vitu vingine. Lakini kikubwa zaidi watu waweze kupewa elimu namna ya kutunza mazingira, kwa sababu huku kwa mfano kama huku kwetu tumejaliwa tuna misitu ya asili, lakini sasa kutokana kwamba watu wamekosa elimu namna ya kuitunza, unakuta wanaharibu, wanaiharibu wao wenyewe. Kwa hiyo ni elimu ambayo tu inakosekana, kuwahimiza watu waweze kupanda miti, pia kuwa waangalifu katika shughuli zao za kila siku.